Katika jumba la kifalme kuna kiumbe ambaye aliingia, vampire moja aliyeitwa Gui, aliyehitaji kutake over throne, yani kucontrol kila kitu. Chuma hiyo. Hatimaye tena katika mikono salama zaidi. Hii hapa ni sound ya Bai. Ni DJ, mambo yanazidi kuwa sawa zaidi sasa. Ili balaa mmeliomba sana muda mrefu. Nyumba niwete picha moja kali sana. Huyu Chali tuko naye katika ile picha inaitwa Joseon Gunman. Basi kusahau picha ambayo inaitwa King Maker Change of the Destiny. Na yenyewe nishaipiga hiyo siku mingi sana tu. Lakini pia tuko na mkali Jani huko. Hii ni moja ya tamthilia ambayo hupangiwi kuikosa. Hebu tuende katika episode ya kwanza tu na mchambuzi wako wa kina Nita Babara Baba. Kiniita DJ, mambo yanazidi kuwa sawa na mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Story imekaje? Hebu tuende tuanzie hapa ili kupata mwongozo ambao utakufanya usitoke nje ya kichali yangu. Wanasema katika historia kuna vampire mmoja ambaye aliitwa Gui. Aliingia katika jumba la kifalme akiwa anahitaji kupindua na kuanza kuongoza binadamu. Hii sababishwa tu na tamaa ambazo alikuwa nazo binadamu kwa kipindi hicho, kutafuta nguvu ambayo hawakuweza kujua madhara yake na kwaje. Hata hivyo, mfalme alihangaika sana kuweka kinga mbalimbali ili kumzuia vampire huyo asije akaingia kuchukua ufalme. Lakini shida ni kwamba makubaliano ya mwanzo tu yalitengeneza nafasi ya mtu huyo kuweza kuja kuingiwa na tamaa ya kutamani kuongoza ufalme, akiwa anaamini kupitia uongozaji wa ufalme basi ataweza kuliongoza taifa zaidi. Nadharia yake iligonga mwamba tu baada ya machalii fulani kuweza kutengeneza muunganiko wa secret plan ya kuweza kumwangamiza mtu huyo. Sasa machalii wenyewe ni hapa.
고요.
Hapa kuna Prince na msomi Kim.
역시
Hawa ni marafiki sana, lakini mmoja ni Prince na mmoja ni msomi tu. Wakati huo walianza kuandaa mpango wao kuangalia namna gani wataweza kupambana na kiumbe ambaye anaitwa Gui.
고개
Kwa sababu ya Gui inasadikika kwamba imepita zaidi ya miaka 100 tu, yaani kwamba mjomba azeekagi.
시계
Basi wakiwa wametoka katika eneo la maktaba, walikuwa wanahitaji kurejea, na njiani kuna michezo ya mashindano.
없습니다.
Lakini katika mashindano yao nyuma inaonekana kuna kikosi mjomba inakuja kwa kasi zaidi. Huyu Chali alidanki akatua namna hiyo, alafu anahitaji kucheza na wanyabumbu. Hizi picha hizi kuna namna. Hebu tuende tuangalie burudani kabambe zaidi. Picha moja safi zaidi wanaita The Return of Gui na The Chosen One by the name ndio kwa kusababishia mambo hii. Basi Chali alianza kumtembeza rafiki yake, kumpatia mwongozo wa vikosi mbalimbali vya watu ambao wanatengeneza ubia wa kutengeneza secret plan na kuweza kumwangamiza Gui. Hapa Chali akutana na mashine moja ya kazi sana, kila akipiga ni hewa. Hizi pigo hizi ziko kwenye picha moja inaitwa 14 Bridge ile ya mkali Donian. Leo kila akipiga hewa. Sasa ngoja tucheze kwa hisia, kwa sababu dawa ya giza ni kiza. Akacharanga kidogo tu, mambo anajiunga. Anasema kwani kuna mtu anateseka hapa? Aha, kila akimbia mashine hapa mbele. Sasa dogo ndo anamwambia kwamba huyu tuko naye katika mpango mmoja wa kuhakikisha tunalitetea taifa, usimzuru, na yuko katika secret plan. Chalindo aishangaa sasa. Sasa upande wa pili tuarejea kwa mkali mzima Gui. Hapo watu wametundikwa, alafu mchuzi unadondoka. Hiyo ni damu hiyo. Anasema sasa nahitaji kucontrol kila kitu tu. Kuona muda wako wa kuongoza umeisha. Mfalme ndo anaambiwa hivyo. Unafikiri nini ambacho kinajiri? Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata tu. Kumbuka ni muktadha na mwongozo wa picha moja safi zaidi kutoka GT Production. Lese chao kamsamida. Huu ni Faru DJ. Wow.